Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, once again nimerudi on air. Jina langu naitwa Middle Simba. Kabla sijakujuza hii story, kwanza kabisa mniruhusu niwasimulie story fupi ya mwanafunzi mmoja ambaye niliwahi kusoma naye kipindi hicho ambacho nilikuwa nasoma. Huyu jamaa kazi yake kubwa ilikuwa ni kuibia mtihani. Yaani ikifika mtihani yeye alikuwa gasomi, hajagaishi kusoma. Ila ikifika mtihani kazi yake kubwa ilikuwa ni kupiga chabo. Alikuwa na jicho fulani hivi amazing, likichungulia hapa mpaka mita 30 linaona. So alikuwa na uwezo wa kuona mbali zaidi, na hicho kilikuwa ni kipaji chake, kuibia majibu, na akibia akosei. So anaibia kwa huyu, anaibia kwa huyu, anaibia kwa huyu, end of the day anafaulu mtihani. Ebane, huyo anajua au ajui? Story nilionayo mezani kwangu leo hii ni story inayomhusu nguli wa muziki wa Bongo Flava na CEO pia wa record label ya Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz au Nasib Abdul Juma kwa wale ambao mnamfahamu kwa jina lake la uhalisia kabisa. Siku ya leo bana ni tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2020. Mmoja kati ya managers na viongozi au kiongozi wa pale Usafini, namzungumzia Salam, anatimiza umri wa miaka 40. So ni happy birthday ya Salam. Mtakie hapo maisha marefu kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Huyu jamaa ni fundi mitambo, ana akili nyingi sana. Anaweza kusema kwa pale Usafini ni mfanyabiashara pekee ambaye ana madini mengi ya kibiashara zaidi. Yaani yeye hayuko kirafiki rafiki, yeye yuko kibiashara zaidi, anaangalia hela kuliko kitu chochote kile. Na kuna kauli mbiu yake moja waga anapenda kuitumia, mimi binafsi waga naipenda sana. Anasemaga kwamba hamsindikizi mtu kwenye utajiri, hana tendency ya kumsindikiza mtu kwenye utajiri. So mtaenda wote kwenye utajiri, ila hawezi kukusindikiza wewe mwenyewe ukatajirike. Na ndio kitu ambacho anakifanya hata akiwa anafanya kazi na Nasib Abdul Juma. Sasa leo hii ni mfano wa siku yake ya kuzaliwa. Watu wengi sana wamemtakia maisha marefu, na miongoni mwa watu ambao wamemtakia maisha marefu ni msanii wake Diamond Platnumz. Nimekuambia kwamba ni manager wa Diamond Platnumz, pia ni kiongozi wa ngazi za juu wa pale Usafini. Yeye anahusika zaidi na record label, sio Wasafi Media. Wasafi Media husiki nayo kabisa. So yeye yuko kule upande wa record label, ni kiongozi wa juu kabisa wa record label ya Wasafi. Bana, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amemtakia maisha marefu Salam kwa namna ya tofauti kidogo, baada ya ujumbe wake kuonekana kama ni dongo kwa upande mwingine. Naomba nikusomee ujumbe wake kama alivyoandika. Alianza kwa kusema hivi: the difference between us and them is that we do it for passion because we are born to do it. Kwamba tofauti kati yetu sisi na wao ni kwamba sisi tunafanya kwa mapenzi kwa sababu tumezaliwa ili tufanye hiki kitu. Why they just do it to prove a point, kwamba lakini wao wanafanya ili tu waonekane kama wanajua au wawadhihirishie watu kwamba wanajua au wawadanganye watu kwamba wanajua. Ndio hiyo point inamaanisha hivyo kwamba sisi tunafanya kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda na ni kitu ambacho tumezaliwa ili tukifanye, lakini wao wanakifanya ili wawadhihirishie watu kwamba wanajua au wawadhihirishie watu kwamba wanaweza kufanya, na matokeo yake wanaishia kupotea. Usije ukaanza kujiuliza hiyo point nimetolea wapi. Ni hapa mbele anasema kwamba then ending losing, kwamba wanaishia kupotea au wanaishia kupoteza because of copying everything, kwa sababu ya kukopi kila kitu ambacho sisi tunakifanya. Happy birthday Don Mendez, akamtag pale Sallam SK, mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava, Le Grand Don Mendez. So akamtag pale. Kumbuka tu siku mbili tatu ambazo zimepita baada ya Sallam SK kuugua au kupata maambukizi ya virusi vya corona, maneno yalikuwa mengi sana baada ya kupona kwake, kudaiwa kwamba right now ameikacha record label ya Wasafi na anafanya kazi kimpango wake baada ya kufuta au kufanya marekebisho pale kwenye biography yake. Lakini baadaye Salamu alikuja kujitokeza na kusema kwamba hajaacha kufanya kazi na Wasafi, Wasafi ni familia yake na vitu kama hivyo, na kuwaumbua baadhi ya wataalamu wa mambo. Mimi sikusema hivyo, sijaumbuliwa bana. So this time around Diamond Platnumz amemposti kwa mara ya kwanza kabisa Salam baada ya kupona maambukizi au kupona ugonjwa wa COVID-19 na kuandika ujumbe huo. Ni ujumbe mzito kwa kweli, lakini ukitafsiri kwa kina utagundua kwamba kuna dongo hapo limerushwa upande wa pili au upande wa tatu.
Wakina nani hao ambao waga wanakopi jamani? Wanamkopi Diamond Platnumz kila kitu. Anasema kwamba the difference between us and them, tofauti kati yetu sisi na wao ni kwamba we do it for passion because we are born to do it, kwamba tunafanya kwa mapenzi au tunafanya kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda, kwa sababu tulizaliwa ili tukifanye. Why they do it to prove a point, lakini wao wanafanya ili wawaaminishe watu kwamba wanajua, then ending losing, na mwisho wa siku wanaishia kupoteza au wanaishia kupotea because of copying everything, kwa sababu ya kukopi kila kitu. Nimerudia ili tuje kwenye point hapa, because of copying everything, because of copying everything. Point yote iko hapo, kwa sababu ya kukopi kila kitu. Kina nani hao jamani? Bana, ukitafsiri hii point kitaalamu utagundua kabisa, tena sio kitaalamu, hata mjinga unaambiwa mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia, utasikia tu wewe mwenyewe automatically. Ukianza kutafsiri hapo utagundua kabisa ili dongo bana linaenda kwa bwana Harmonize, kwa sababu ndo msanii ambaye since day one kumekuwa na skendo za hapa na pale. Sio skendo tu, hata ukiangalia baadhi ya vitu, kuna vitu vingi sana anamkopi Diamond Platnumz au Nasibu Abdul Juma kwa sababu ni mwalimu wake. Ule mfano wa mwanzoni pale ukiunganisha na hapo utapata point ambayo nilimaanisha pale mwanzo. Kuna wanafunzi wengi sana wanaigilizia majibu, lakini mwisho wa siku wanafaulu mitihani. Kwa hiyo kuigilizia sio kosa, kuigilizia ni njia mojawapo au ni ubunifu mojawapo ya kufaulu mtihani. Harmonize ni moja kati ya watu ambao wasanii ambao naweza kusema, sio naweza kusema, ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri kwamba kuna baadhi ya vitu anavikopi kutoka kwa mwalimu wake ambaye ni Nasibu Abdul Juma. Hilo sidhani kama lina ubishi, anavikopi kutoka kwa mwalimu wake. Sidhani kama kukopi vitu ni kosa. Kosa ni kukopi vitu vibaya ambavyo vitakufanya wewe upotee, lakini kama utakopi vitu vizuri, hata ningekuwa mimi to be honest, ningepiga chabo. Nakumbuka kwenye mtihani wangu mmoja niliwahi kupiga chabo. Niliwahi kupiga chabo, lakini kwa sababu sikuwa mzoefu wa kupiga chabo, nilishindwa kabisa kupiga chabo. Yaani nilikuwa najitahidi nipige chabo, ulikuwa mtihani wangu wa physics, lakini kadri nilivyokuwa najaribu kupiga chabo nikawa nashindwa na nikajikuta huo mtihani unakuwa mgumu kwangu, nikaacha kupiga chabo na kuendelea kufanya mtihani kivyangu. Sasa kama mwanafunzi ni mtaalamu wa kupiga chabo, mimi nakushauri wewe endelea kupiga chabo tu. End of the day utajikuta unapata 100 na yule ambaye amefanya mtihani kwa akili zake anapata 100, lakini baraza linahesabu na wewe pia unajua we na kudanganya. Usipige chabo, usipende kupiga chabo, jifunze kufanya mtihani kwa akili yako. Sasa kitu ambacho amekifanya Harmonize, kama kweli kuna baadhi ya vitu anavikopi kutoka kwa Nasibu Abdul Juma, mimi sioni kama ni kitu kibaya, lakini kibaya ni kama angekuwa na kopi vitu vibaya, vitu ambavyo vingemfanya yeye aweze kupotea. Lakini kama mtu anakopi vitu vizuri, mimi sioni kama kuna shida, ila Diamond Platnumz design fulani kama amerusha dongo na kusema kwamba kwa sababu ya kukopi kila kitu, end of the day wanaishia kupotea au kupoteza kabisa. Tumeona baada ya Diamond Platnumz kumtambulisha msanii wake ambaye ni Zuchu, Harmonize pia akamtambulisha msanii wake ambaye ni Ibra. So anafuata njia zile zile ambazo Diamond Platnumz anapita, anapita mule mule. Baada ya Zuchu kutoa ngoma yake moja ya Wana, akaachia EP au extended playlist, na Harmonize pia ameachia EP ya msanii wake Ibra. So anapita mule mule. That's why watu wengi wanasema kwamba bana Harmonize anakopi na kupesti vitu vingi kutoka kwa Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. So ili dongo linaonekana dhahiri kwamba linaenda kwa Harmonize, kwamba anakopi kila kitu na mwisho wa siku wanaishia kupotea. Sidhani kama Alikiba anakopi vitu vingi sana kutoka kwa Nasibu Abdul Juma au Diamond Platnumz. Labda ile funga mwaka na Alikiba, baada ya hapo akaanzisha Unforgettable Tour, naweza kusema hiyo labda, lakini hiyo sio kitu kigeni kwa sababu Fiesta ilikuwepo, then Diamond Platnumz akaja kuanzisha Wasafi Festival. So sidhani kama ili dongo linamlenga Alikiba. No, hapana. Alikiba sio mtu wa kukopikopi sana, lakini ili dongo ukijaribu kulitafsiri kwa jicho la tatu utagundua kabisa linamlenga Harmonize. Harmonize aliwahi kukiri kwamba kuna vitu vingi anamkopi Diamond Platnumz enzi hizo ambazo alikuwa anafanya kazi chini ya uongozi wa Wasafi. Kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anavikopi kutoka kwa Diamond Platnumz na baadhi ya watu kuanza kumfananisha na Diamond. Ametoka, kuna baadhi ya madini anayatumia ya Diamond Platnumz, anapita njia zile zile. Unaweza kuona hapo. So Diamond Platnumz amemrushia dongo. Wewe unalizungumziaje hilo dongo? Ukianza kulitafsiri kwa akili za kitaalam, nimekuambia kwamba utagundua kabisa hilo dongo linaenda kwa Harmonize moja kwa moja, au wewe unalionaje? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.
Wasafisha balaa,